Maana tumeshazoea jezi zinaanza kuuzwa baada ya uzinduzi. Kwa nini leo?
La kwanza, hili swala la kuvuja, kwanza umeuliza swali zuri sana. Swala la jezi kuvuja sio jambo la ajabu. Mwaka huu kama mliangalia kwenye mitandao, jezi ya Chelsea ilivuja. Jezi ya Manchester City ilivuja. Mimi hapa sasa nafanya kwenye mkutano sijaona kama hizo jezi zilizovuja ni za Simba, sina uhakika sana. Lakini kupitia mkutano huu niombe waandishi wa habari, mimi nimeona kuna baadhi ya watu ambao wanashabikia kitendo cha jezi kuvuja. Simba tuna mwekezaji Fred Vunjabei ameinvest shilingi bilioni 2 kwenye jezi. Hii ni biashara mpya kabisa kwa Tanzania. Kuna maduka, watu wataajiriwa, kuna vilabu vinapata mapato, kuna kila kitu. Kuna watu mashuhuri, viongozi, watu wengine ambao wanajulikana ambao wanashabikia kitendo cha jezi kuvuja, ambacho ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, hakisaidii na kinawapa hasara watu ambao wameamua kuweka hela katika hizi biashara. Jambo la msingi kwa washabiki wa Simba ambao nawafahamu, jezi ziwe zimevuja, hazijavuja, washabiki wa Simba wanataka jezi yao. Siamini kama kuna mshabiki wa mpira nchi yoyote duniani ambaye anaweza kuvaa jezi yake kwa sababu kuna mtu alivujisha. Watu wanavaa jezi kwa sababu wanataka kuwa committed kwa timu zao, wanapenda timu zao, na kama jezi ni nzuri watu watanunua jezi. Sisi tulikuwa tuna plan iko. Mimi binafsi nilikuwa nikiona jezi zimewekwa kwenye mtandao nilikuwa wala siangalii, kwa sababu jezi mimi nilikuwa sijaziona, jezi ni za mfanyabiashara. Lakini ningeomba waandishi wa habari, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kwenye hizi biashara, kwenye hii mitandao, kwamba eti kuna labda timu inafurahia kuvujisha kwa jezi za timu zingine. Kuna timu zimezindua jezi mwezi huu, hakuna jezi iliyovuja. Coastal Union walizindua jezi, hakuna jezi iliyovuja. Ikifika Simba watu wanaanza hizo fitna, hayo tabia ambazo ni za ajabu za kuvujisha jezi. Yaani ili ni tabia ambayo ni mbaya na tunataka tukemee, kwa sababu kwa nini uvujishe jezi ya timu? Sio upinzani wa jadi, sio ushindani wa jadi, ni tabia ambayo kusema kweli inatakiwa kukemewa. Mimi imani yangu kubwa kwa shabiki wa Simba, mimi sijaona wala sijui kama zimevuja sijavuja, ila ninachojua mimi binafsi nikitoka hapa sasa hivi na kwenda kuvunja bei, nachukua jezi yangu ya Simba naondoka nayo.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.